Kwenye baraza letu la wazazi lilofanyika leo tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2024. Hili ni baraza letu la kwanza kabisa la mwaka huu, mwaka pendwa, mwaka huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa kweli niwapongeze sana makatibu elimu na malezi, niwapongeze sana waheshimiwa makatibu, niwapongeze sana waheshimiwa wenyeviti pamoja na wajumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Iringa mjini. Mimi kwa jina naitwa Nguvu Edward Chengula, katibu wa elimu, malezi na mazingira wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Iringa mjini, alimaarufu kama Iringa Manispaa hapa Iringa, Tanzania. Kama ambavyo nimejieleza mwanzo kama katibu wa elimu, kabla tujaanza na mambo mengine, niweze angalau kutoa hadithi za rejea za jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi ni miongoni mwa jumuiya kongwe, ni miongoni mwa jumuiya ambazo zimeundwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, na ni moja ya jumuiya ambayo inatambulika kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, ibara ya 124 kifungu kidogo cha kwanza che, utaiona mstari mmoja unataja kwamba kutakuwepo na jumuiya ya wazazi na kwenye mabano weka maneno ya wazazi kwa herufi kubwa. Maana yake nini? Hii ni miongoni mwa jumuiya ambayo inajenga utatu mtakatifu wa jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Kwa maana Chama cha Mapinduzi kinazo jumuiya tatu, ipo jumuiya ya wazazi, ipo jumuiya ya wanawake almaarufu UWT, ipo jumuiya ya umoja vijana almaarufu kama UVCCM. Jumuiya hizi tatu zote zinafanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda katika chaguzi zake zote kuanzia serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Hiyo ndio nia pekee ya Chama cha Mapinduzi. Na of course hiyo ndio nia pekee ya chama chochote cha kisiasa. Sasa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa ilipoweka hichi kitu kwenye katiba yake ilikijengea kanuni. Umoja wa Vijana unayo kanuni ambayo kanuni hii iliundwa tangu mwaka 1978 na hili toleo la 22, toleo la 4 toka kuundwa kwa jumuiya ya wazazi. Hii jumuiya ilipewa majukumu kadhaa kwa mujibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba inayo majukumu 8 yaliyotajwa humu, lakini kwa ujumla wake inajishughulisha na masuala ya elimu, inashughulisha masuala ya malezi ambapo ndani yake kuna mambo ya maadili, inazungumzia masuala ya mazingira. Hizo ndizo kazi tatu ambazo zinatajwa kwa mujibu wa kanuni, ndizo kazi za jumuiya ya wazazi. Ndugu zangu wana baraza, mabibi na mabwana mliopo katika ukumbi huu, nataka niwaeleze kabisa kwamba majukumu haya ambayo tumepewa sisi kama jumuiya ya wazazi ni majukumu ambayo tunafanya ndani ya Chama cha Mapinduzi na tunafanya nje ya Chama cha Mapinduzi. Hii ndiyo jumuiya pekee ambayo imepewa nafasi ya kufanya kazi na jamii, na hii itambulike kwamba jumuiya ya wazazi sio jumuiya ya hamasa na sio jumuiya ya yena yena. Hii ni jumuiya ya kazi na ni jumuiya ambayo moja kwa moja imepewa jukumu la kwenda kufanya kazi za elimu. Maana yake nini? Inafanya kazi ya kusimamia, inafanya kazi ya kuangalia kama elimu inayotolewa katika mashule yetu, ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia mashule ambayo ya watu binafsi na shule ya serikali, kuanzia shule ya awali, msingi, sekondari, vyuo vya ufundi na vyuo vikuu. Ni jukumu la jumuiya ya wazazi kuhakikisha kwamba shule hizi zinatoa elimu kwa maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu zangu wapendwa, wanajumuiya ya wazazi, kwa kuwa inafahamika kabisa kwamba ili uweze kumficha mtu maarifa hususan Mtanzania, uyaweke katika maandishi. Wengi wao wanazo hizi kanuni, lakini pia wengi hawana hizi kanuni. Na kwa sababu wengi huwa wanaweza kanunua kitabu lakini asisome, maarifa ya namna ya kufanya kazi ya jumuiya yameainishwa katika kitabu hiki cha kanuni za jumuiya ya wazazi. Humu ndani imeeleza majukumu ambayo tutakayofanya nje ya Chama cha Mapinduzi, na humu ndani yameeleza vikao mbalimbali, na humu ndani limeeleza namna ya wajumbe na namna ya chaguzi mbalimbali. Hii kanuni imeeleza na mambo yanavyoweza kuwa. Niwapitishe kwa kiasi kidogo kwenye majukumu haya, na naomba ifahamike, Mheshimiwa Katibu wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa, Mheshimiwa Hamza Hassan ameeleza wazi sana. Anasema majukumu ya jumuiya ya wazazi pindi watu wanapoenda kufanya kazi field, hawaombi kwenda kufanya kazi field, isipokuwa kazi ya jumuiya ni kuinotify ama kukijulisha chama wakati wote mnapokuwa na programu za nje na chama, na hata wakati mnapokuwa na programu za ndani ya chama, chama kinapaswa kiweze kuwa notified, kinapaswa kupewa taarifa. Yako maeneo machache ambayo watu kwa kutoelewa, kwa sababu walio wengi wamekuwa si wasomaji wa kanuni ya wazazi. Wanapoona jumuiya ya wazazi ikiibuka na kufanya kazi zao, wamekuwa na maswali ya kuuliza hapa na pale. Hii ni kwa sababu watu hawajajishughulisha kusoma. Niwaagize na kuwakumbusha ndugu zangu wa Tanzania wote, Chama cha Mapinduzi na wanajumuiya kwa ujumla, wajitahidi pia na wenyewe kupita katika kanuni ya wazazi ili waweze kuyajua majukumu halisi ya jumuiya ya wazazi, kwa sababu yameshaanza mahala mahala kuleta sintofahamu, kwa sababu watu hawajawahi kujua hizi kazi.
Na hii kwa sababu jumuiya ya wazazi toka imeanza mwaka 1978 watu hawajawahi kufanya kazi ambazo zimeainishwa kwa mujibu wa kanuni hii, hawajawahi kufanya ipasavyo, na ndio maana inazua taharuki. Lakini waeleze kwamba majukumu haya yafuatayo ambayo yako mwanzoni kabisa kwenye utangulizi, ukurasa ule wa 4 ya Kirumi, inasema kama ifuatavyo: kanuni za umoja wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi na wajibu wa jumuiya. Jumuiya ya Umoja wa Wazazi imeundwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 sehemu ya ibara ya 124 kifungu kidogo cha kwanza che hii. Kwa hiyo basi jumuiya hii ikiwa ni chombo kinachoongozwa na Chama cha Mapinduzi na majukumu yake yatakuwa ni haya yafuatayo. Moja, kuunganisha nguvu za wazazi wilayani, mkoani na katika taifa ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. Jumuiya pekee ndiyo ambayo yenye jukumu hilo la kuhakikisha kwamba inawaunganisha, inawahamasisha wananchi na Watanzania wote kwa ujumla ili waweze kuunganisha nguvu, waweze kutatua matatizo ya kielimu kwa njia ya kujitegemea. Na ndio maana tunasisitiza kwamba wananchi pia wanapaswa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanachangia juhudi za kuhakikisha kwamba shule zinaanzishwa mahala mahala, ziwe ni shule za serikali, ziwe ni shule za binafsi, kila mmoja anakuwa na mchango thabiti ili kuhakikisha kwamba shule hizi zinakuwa za kwetu kwa ajili ya kuendeleza kizazi na kuendeleza taifa letu la Tanzania. Jukumu la pili ni kuhamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya binadamu na taifa, ili kuwawezesha kutoa mchango wao wa kuendeleza elimu ya awali, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Hili ni miongoni mwa jukumu la wazazi ambalo kamati kuu ya halmashauri kuu imeagiza jumuiya ya wazazi iende ikafanyie kazi na ifanye kazi ya wazazi pamoja na wananchi. Unapozungumza wazazi, unazungumza juu wazazi waliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao ni maarufu kama wanachama. Lakini pia unazungumza wananchi, ni wananchi wengine wote waliopo huko nje. Ni kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ya pamoja kuwahamasisha waweze kuelewa umuhimu wa elimu hiyo ya awali, ya msingi na elimu zingine zote za elimu ya juu. Hii ni jukumu la jumuiya ya wazazi. Tunapaswa kutoka nje na kuambia watu katika maeneo tofauti tofauti, katika makongamano, katika mikutano, iko mikutano mbalimbali ya serikali, tunapaswa kwenda kueleza huko, iwe ni makanisani, iwe ni msikitini. Jumuiya ya wazazi inapaswa kuwa moto wakati wote kuungana na jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wake wote, kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba wanaweka jitihada zao katika kuendeleza hii elimu. Lakini jukumu la tatu ni kuanzisha na kuendesha shule za mwanzo, msingi, sekondari, ufundi na vyuo vya kati na vyuo vikuu. Hili pia ni jukumu la jumuiya hii ya wazazi kuhakikisha kwamba wanaanzisha shule. Kama ambavyo inafahamika, jumuiya ya wazazi ni jumuiya pekee ambayo imeanzisha shule mbalimbali za msingi, za awali, za sekondari na vyuo hapa Tanzania. Hili linatekeleza jukumu hili ambalo ni maagizo ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba inafanya kazi hiyo. Jukumu la nne ni kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi kwa jumla katika shughuli za malezi mema, utamaduni wa taifa na huduma za afya katika msingi wa kuendeleza mshikamano wa wazazi katika taifa. Yote katika yote ni jumuiya hii pekee katika jumuiya zote, na hakuna chama cha siasa chenye jumuiya hii. Ni kwa sababu vyama vingine ajenda ya elimu sio ajenda yao, ajenda ya malezi sio ajenda yao, na wala ajenda ya maadili sio ajenda yao. Ni jumuiya hii pekee ya jumuiya ya wazazi ambayo yenye nalo jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba inawahusisha na kuwashirikisha wananchi katika shughuli za malezi mema na makuzi mema ya vijana. Ni waase ndugu wenzangu na baraza, ukiona kuna mmomonyoko wote maadili, ukiona hali si shwari mtaani huko, hii ni kwa sababu sisi hatujatekeleza wajibu wako. Sisi ni wainjilisti wa Chama cha Mapinduzi. Sisi ni wainjilisti tuliopo ndani ya jumuiya hii ya wazazi. Tunapaswa kila mtu mmoja mmoja mahala mahala huko aliko ahakikishe kwamba anapeleka ujumbe wa malezi mema, anapeleka ujumbe wa maadili mema. Popote ambapo inajitokeza tabia ambayo si shwari, jumuiya ya wazazi inapaswa kuwa katika mstari wa mbele wa kukemea na kukemea kwa kikamilifu kwamba jambo hilo halifai, kwa sababu kwa kuachia hivyo ni kulihatarisha taifa. Jukumu la tano ya jumuiya hii ya wazazi inafanya kazi ya kueleza, inafanya kazi ya kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana. Hii ndiyo jumuiya pekee ambayo inapaswa irejee vizuri sana kwenye sera ya malezi, na nikumbuka kwamba sera ya malezi ni ile ile ya mwaka 2014. Kila mwanajumuiya na kila mwanabaraza hapa anayo haki na analo jukumu la kuhakikisha kwamba anaitafuta sera ya malezi inasema nini, ndivyo sivyo, aielewe na aisome kwa makini ili aweze kuieleza, aweze kuifafanua na aweze kuisimamia. Nafahamu wako watu wengi hata hiyo sera tunaizungumza hapa hawaifahamu.
Ni jukumu la kila mmoja mmoja kutafuta haya maarifa, kwa sababu kwa kutojua, kwa kutotafuta maarifa tunaangamia. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema tunaangamia kwa kukosa maarifa wala uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jukumu la tano ni kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana kama nilivyosema mwanzo. Jukumu la sita ni kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza na kuendeleza mazingira kwa maendeleo ya familia na taifa kwa ujumla. Kama ndugu zangu wana baraza kwa ujumla na kama wananchi wote kwa ujumla wangeelewa kwamba ukitunza mazingira umetunza afya yako, na kwamba afya ni mazingira. Nchi yetu na mahali popote tunapoishi pangekuwa ni pa kijani, pangekuwa pa kijani muda wote, kiangazi na kifuku. Lakini pia mazingira yetu tusingeruhusu kuwa na uchafu wa aina yoyote. Sasa basi, nani mwenye kupeleka hiyo elimu? Ni jukumu la hii jumuiya ya wazazi kuhakikisha kwamba inapeleka elimu kwa wananchi wote, inapeleka elimu mashuleni, inapeleka elimu makanisani, inapeleka elimu misikitini, inapeleka elimu popote pale inapoishi, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashiriki kikamilifu katika masuala ya utunzaji wa mazingira. Wako watu hawajali mazingira, wanakata miti ovyo, wanachoma moto ovyo katika maeneo mbalimbali. Wajue kabisa kwamba kwa kufanya hivyo ni kuhatarisha mazingira na viumbe hai, kuhatarisha maisha ya binadamu. Kwa sisi kama jumuiya ya wazazi tunalo jukumu ambalo tumeelekezwa na kuagizwa na Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, na ndio maana nilisema mwanzo, majukumu haya tuliyopewa ni majukumu ya moja kwa moja. Hivyo tangu umekuwa mwanachama ni jukumu lako kuhakikisha kwamba unafanya kazi wakati wote usiku na mchana. Namba 7 ni kusimamia na kuhimiza na kushauri masuala yote yanayohusu afya na kuhakikisha kinakuwa kipaumbele cha taifa. Ndugu zangu wana baraza, mmeona hapo kwa malalamiko mbalimbali, watu wanalalamikia vituo vyetu vya afya havifanyi vizuri, lugha sio nzuri za manesi na wahudumu mbalimbali. Sisi kama jumuiya ya wazazi hatupaswi kuwa katika orodha ya watu wanalalamika. Hili ni jukumu letu. Tunaposikia mahala popote pale katika vituo vyetu vya afya, katika mazingira mbalimbali ya utoaji wa huduma za afya kuna malalamiko, ni jukumu la jumuiya hii kuinuka wakati wote kwenda kuangalia hali ikoje na kuweza kushauri, kama si kushauri basi kuchukua yale ambayo yako huko na kuweza kuyapeleka katika vikao vyetu vya juu ili yaweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Hili ni jukumu ya jumuiya ya wazazi. Kumkuta mwanajumuiya ya wazazi, kumkuta mwana CCM analalamika ni ishara kwamba hujajua wajibu wako. Wewe ni mwenye duka, hawa wanaofanya shughuli za serikali ni waajiriwa wetu. Jukumu la waajiriwa ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza faida katika maeneo yote, maeneo ya biashara ambazo tumewapatia. Ni kuhakikisha kwamba wanawahudumia wateja wote kwa upendo, wanawahudumia wateja wote katika jicho la huruma. Kama hawafanyi hivyo, ni jukumu la jumuiya ya wazazi kuhakikisha kwamba linafuatilia mienendo yao, linahakikisha kabisa kwamba kama mtu anafanya sawa basi apelekwe katika sehemu zinazohusika. 8 ni kusimamia maadili ya taifa, kujenga msingi wa taifa bora. Ndugu zangu wapendwa, hili ni jukumu letu la 8. Kumbuka hapo awali kabla ya toleo la 22 yalikuwa majukumu 5. Katika toleo la 22 yameongezewa majukumu mengine matatu. Sasa tuna majukumu haya matano. Kwamba jumuiya ya pekee ya wazazi ndiyo yenye jukumu la kuhakikisha kwamba inasimamia maadili ya taifa hili. Kumekuwepo na sintofahamu sasa hivi mitaani, ubakaji, ulawiti, ushoga na mambo mengine mengi ya usagaji yameibuka kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni kwa sababu wazazi tumeacha wajibu wetu, hatutekelezi wajibu wetu. Tumebaki tu kwamba kwa sababu umempeleka mtoto shule, kwa sababu unamnunulia nguo mtoto shule, kwa sababu unampatia chakula. Nataka niwaambie, kumpa mtoto chakula, kumpa mavazi, kumpeleka shuleni ni jambo lingine, lakini pia liko jambo kubwa la kuhakikisha kwamba watoto hawa tunawalea katika maadili mema. Tupate muda wa kukaa na watoto wetu, tupate muda wa kuhojiana nao, tupate muda hata pamoja na kutingwa kwetu, angalau hata mara moja ama mara mbili katika kila wiki kuzungumza na wanao, wafanye wanao kuwa ni marafiki. Kwa kuwa kwa kutofanya hivyo umeachia jukumu hili dunia, na badala yake ni kwamba kumekuwepo na upotofu wa maadili, ni kwa sababu wengi wetu hatujatekeleza wajibu wetu. Kanisa linaanzia nyumbani kwa baba na mama, watu wengine wanafuata. Hebu kama jumuiya ya wazazi tungeinuka leo, tupaze sauti kupinga vitendo vyote vya ushoga vinavyoendelea katika miji yetu tunayoishi, kupinga vitendo vyote vya ulawiti vinavyoendelea katika miji yetu tunayoishi, kupinga vitendo vyote vya uvutaji bangi, vya ulevi, vya uvivu wa kufanya kazi. Hii ni jumuiya ya wazazi ambayo inapaswa kufanya kazi kwa kiasi kubwa sana. Na niwaagize ndugu zangu makatibu elimu na malezi na mazingira wa makata wa matawi kuhakikisha kwamba kila mtu anatekeleza wajibu huu. Na nataka niwaambie wajibu huu ni wajibu wa kila siku. Hii jumuiya ya wazazi inatakiwa kufanya kazi zake za kila siku. Na niwaeleze kwamba ndugu zangu makatibu elimu na malezi wa makata na makata na matawi, Ninyi ndio mnafanya kazi za kwa karibu sana Mheshimiwa katibu wa jumuiya, mnafanya kazi ya kumsaidia sana, na mtafanya kazi za kila siku. Na naomba mnirudie tena, mtafanya kazi za kila siku, na hii kanuni imewaeleza mtafanya kazi za uratibu wa shughuli za malezi, na shughuli za elimu, shughuli za maadili, shughuli za mazingira, na mtafanya kazi chini ya makatibu. Nataka niwaambie hakuna wakati wa kulala, lakini nikumbuke kwamba tunaelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, viongozi wa baraza, tuhakikishe kwamba huko chini hakuna nafasi iko wazi. Kwa maelekezo ya chama na maelekezo ya jumuiya, nafasi ambazo ziko wazi fanyeni uchaguzi. Lakini pia nafasi ambazo watu wanalegalega, ni vizuri mkakaimisha nafasi hiyo ili tupate watu ambao wa spidi na wa kasi wanaoendana na kasi ya Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunatarajia kutopoteza mtaa hata mmoja hapa Iringa Manispaa. Ninaamini wanabaraza mnasikia na kwamba tunakwenda kufanyia kazi na zile na kila mtu atatekeleza wajibu wake kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda, na nia ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba kinashinda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia kinashinda katika uchaguzi wa serikali kuu. Iwe jua, iwe mvua, iwe giza, iwe nuru, tunahakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda.